What's up, my people? E bwana, hii ni taarifa tu kwa ajili ya apologize kwa mashabiki wangu wa Njombe na Makambako ambako nilikuwa natakiwa kufanya performance siku ya jana tarehe 2 na leo tarehe 3 nilikuwa natakiwa kuperform Makambako. Licha ya kufika eneo la tukio, bahati mbaya kuna changamoto zimetokea, so imeshindikana kufanya performance. Najua watu wamekuwa disappointed, but kuna changamoto zimetokea. Kama nilivyosema, moja kati ya changamoto kubwa ambayo imetokea, watu wanaohusika na vibali kwa ajili ya kufanya performance kwa ajili ya show walidai kwamba BASATA waliwaambia wasitoe kibali chochote kinachohusiana na mimi kufanya performance. Hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambayo imefanya hizi show zisifanyike, but nalifanyia kazi hizo, ni changamoto tu. Watu wangu wa Makambako na Njombe tutaonana very soon, hili swala tukishaliweka sawa.
Wakati wakazi wa Mtwara na viunga vyake wakiendelea kuenjoy show Wasafi Festival kwa mara ya pili, yani kwa siku mbili mfululizo, na hii ni baada tu ya umeme kukatika katika viwanja vya Nangwanda Sijaona. Mwisho wa siku CEO, yes, namaanisha Diamond Platnumz akaamua kuwapa ofa watu wa Mtwara pamoja na viunga vyake kwamba bwana, tunakutana tena Nangwanda Sijaona. Wale ambao walikuwa wamelipa watakaa VIP na wale ambao hawajalipa ni ruksa kuingia, alafu kiingilio kama design fulani ilikuwa ni bure hivi. Sasa wakati huo watu wa Mtwara wao wakiwa na neema hiyo ya kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa Wasafi Festival, huku wakazi wa Makambako pamoja na Njombe wakiwa wamebaki midomo wazi. Unajua kwa nini walibaki midomo wazi? Bwana, hivi karibuni Ney wa Mitego yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti kwamba amepokea barua ya wito kutoka kwa BASATA, na hivyo yeye alikuwa anaamini kwamba barua hiyo itakwenda kwenye kikao hicho kitakwenda vizuri, ili mradi tu basi kuhakikisha sanaa ya Tanzania inakwenda vizuri, kwa sababu yeye anaamini kujenga na kuendeleza sanaa yetu hapa Tanzania ndio kazi kubwa ya BASATA. Sasa ikaonekana kama vile vitu ambavyo amevitegemea yeye Ney wa Mitego vikaenda ndivyo sivyo, na matokeo yake kutokea sintofahamu kule Njombe pamoja na Makambako, ambapo Ney wa Mitego alikuwa na show kule siku ya jana. Basi Ney wa Mitego yeye akaamua kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram kuomba radhi mashabiki zake wa Makambako pamoja na Njombe kwamba show yake imeharibika kwa sababu tu wakati anafuatilia kwenye kukata vibali kwa sababu kama tunavyofahamu huwezi kupiga show yoyote bila kuwa na kibali. Kwa hiyo Ney wa Mitego wakati anashughulikia suala la vibali, alipofika sehemu husika aliambiwa kwamba wamepigiwa simu na BASATA, hawaruhusiwi kumpa kibali cha yeye kufanya show Makambako na Njombe. Yes, haruhusiwi kufanya show. Hivyo basi Ney wa Mitego yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram, yes, aliamua kuandika kwamba alikuwa na show siku ya jana Njombe na Makambako, ilikuwa ifanyike leo, lakini kwa bahati mbaya hazijafanyika kwa sababu tu BASATA waliwapigia simu watoa vibali na kuwaambia wasinipe kibali cha kufanya show. Sasa bwana yeye Ney wa Mitego amewaomba tu BASATA watoe barua rasmi kama yeye haruhusiwi kufanya show ya aina yoyote ile hapa kwetu Tanzania. Yani yeye ameomba tu BASATA watoe barua rasmi ambayo itatambulika kila sehemu ama kila mahali hapa nchini kwetu kwamba Ney wa Mitego haruhusiwi kufanya show yoyote hapa nchini, na sio tu wafanye vitu vyao kienyeji yenyeji. Na akasisitiza kusema kwamba kutiana hasara, show zimeandaliwa mwezi mzima, gharama kibao, alafu wanakuja kupiga simu kirahisi tu, hamna kutoa kibali. Hivyo Ney wa Mitego amewataka BASATA watoe barua rasmi kwamba yeye haruhusiwi kufanya show yoyote nchini Tanzania. Kama tunavyofahamu, sekeseke la Ney wa Mitego pamoja na BASATA limeanzia kwenye nyimbo ya Amkeni. Bado sekeseke linaendelea mpaka imefikia hatua BASATA wameweza kumnyima kibali Ney wa Mitego kupiga show hapa ndani ya Tanzania. Sasa Ney wa Mitego yeye ameamua tu bwana, mimi nipeni tu barua rasmi kwamba nisipige show yoyote hapa Tanzania, alafu mambo mengine yote yawe fresh tu. Mimi naitwa Official Double A. Hii ni BM Mbasha TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata details zetu. See you next time. Bye bye.